Bwana kwa ushindi.
Bwana, nina furaha kubwa sana.
Vibe ilikuwaje mle ndani?
Vibe kubwa. Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya Mwenyezi Mungu tunamshukuru kwanza mama yetu, rais wetu Samia. Bila yeye umati usingekuwepo. Toka ingie Samia nchi hii mpira tumeupenda. Makocha wana hamasa, wachezaji wana hamasa.
Tukizungumzia mchezo wa leo kiujumla, kwa namna ambavyo umeuona wachezaji walivyojituma, wamehakikisha kwamba tunafuzu tukiwa kwenye uwanja wa nyumbani, tena Watanzania wakiwa wengi kweli.
Mchezo ulikuwa kiufundi. Nadhani Mwalimu Morocco pamoja na wasaidizi wake Julio, Amri Kiemba na wengine wote waliamua mchezo kwa techniques ya hali ya juu sana. Tumeshinda kwao, tukasema lazima kwetu tuje tuchukue pointi twende Morocco.
Dhana ya uwanja wa nyumbani kuto kushinda.
Kwa hiyo Yes.
Kwa rais.
Kwa rais, kwa sababu mimi naamini kwa Hemed Morocco, naamini kwa Amri Kiemba, naamini kwa Julio. Nje ya huko naomba nitoe heshima zangu za pekee sana kwa Watanzania wenzangu waliokuwa wanamwandareti Kapteni Diego Samatta. Leo watu wameona mchango wa Samatta. Nadhani nje ya Boniface Mkwasa, Samatta ndo kapteni pekee wa nchi aliyepeleka national team AFCON mara ngapi? Mara ngapi? Mara tatu, ndugu mwandishi wa habari. Na leo nawataka Watanzania wote tuweke heshima kwa Kapteni Diego Al Samatta. Amecheza Simba Sport Club, kacheza Mbagala Market, kacheza Genki, kacheza Aston Villa, kacheza Fenerbahce. Kwa East Africa ndio kapteni wetu, sio Tanzania tu.
Umeona kwenye mchezo wa kule mpaka alikuwa anapigiwa makofi na Wakongo.
Watanzania, naomba Watanzania elimu ya uzalendo irudi shuleni. Wakongo wana uzalendo kwa Samatta kile alichokifanya kwenye ardhi yao, lakini sisi Watanzania hatujafundishwa uzalendo. Tunamwandareti Kapteni Samatta kwenye ardhi yetu, lakini kwenye AFCON 3 itabaki historia yeye na vizazi vyake vyote 300.
Kauli mbiu ile ilikuwa nasema.